Valentine, my people. We, mimi ndio natoka kuwatch series ya The Russian Guy. Oh my God, guy. Wasichana, tulifika hapo lini jamani? Unajua mimi kitu inanishangaza. Sasa hii kuna mwanaume amekaa mahali anasema mimi na online no, hayuko Facebook, hayuko TikTok. Yaani saa hizi sisi ndio tunamtumia video za bibi yake akiwa na The Russian Guy. Kitu ingine inashangaza, huyo jamaa struggle hapo kwa editing. Tunaona tu salamu kwa room, salamu kwa room, salamu kwa room. Man, before mblame ladies wako cheap, tuseme tu ukweli. Saizi mzungu mwanamke akifanya the same vile huyo jamaa amefanya, uko sure bwana yake atapatikana hapa? Anyway, happy Valentine's Day. Najua ametuharibia jamani. We naye the Russian guy, ungefanya hii kitu on Monday. Unangoja one day to Valentine unaanika vitu. Sasa hii Valentine imegeuka, sasa ni kuomboleza. Anyway guys, wale mnapendwa, happy Valentine's. Wengine wacha tuendelee kuona episode na series, tujue ni wangapi wako hapo. Naweza kaa hivi kumbe wako pia wako hapo. Fuatilia series.
What's up, everybody? Your guy the Tap. Have you guys seen the Russian? Have you seen the videos of the Russian brother? Have you seen what the Russian brother has been doing? First of all, I would say that is very wrong. Recording people without their consent is very wrong. He needs to be prosecuted. But this being Kenya, nothing gets done to people from outside. Angefanyiwa mambo akuwe kama funzo. Lakini yote tisa kumi. Have you seen your ladies? Have you seen your girlfriends and your wives? And you're still asking me, OBINNA, you need to get married. Nioe nani? Nijikute. Ha! He? Married women. Sijui, yani, hey. The pic is very easy. Like, kama I'm saying mzungu, hi, hi is enough. Let's boom, boom, chitty, chitty, bang, bang. Hey. Hey. I've not watched most of the videos. Mimi niziona pale kwa Malcolm, wachaji na manyonyo is. And I'm like, I'm not going to find it elsewhere because I don't want to see the most graphic ones. So nimeona machaji, ma video mbili, machaji na manyonyo amepost nini nini, nikasema we. Na machaji na manyonyo aka explain story, nikasema that's enough. We out. And do you know that is just a recorded beat, eh? That happens to your women every single day. And then now you know the most sad but the sad bit about it is women would never know the person with good intentions. You see, like if when these ladies were saying yes, they thought the guy had good intentions. And that's what happens, even with us dudes. Like today I'll meet a shorty. I might have good intentions. I tell her, she says no. Or I might not have good intentions. I tell her, she says yes. I hit and run. Nini, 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 nini. So hapo ndo kuna tu shida, man. So these ladies didn't even know them. They just like, oh, light skin brother, I'm about to get me a visa. This gonna be better. Little did they know, man. Now imagine them seeing the videos of themselves online. Imagine the embarrassment. Now my colleagues that you work with, probably your boyfriend, your husband, your pastor, your children, your relatives. Hey, so bad, man. Mademu wakiplay hard to get, tuna complain. Wakikuwa easy to go, munawapost. In whose hands are we safe? Hey. Mimi nimeona hiyo video. Hey, wacha nikae. Soko ni mbaya. Soko ni mbaya. Like I always say, when you expect disappointment, you never be disappointed because you expected it after all. Sasa mimi niwache tu nikae hapa kwanza. Soko ni mbaya.
Sahi kuna huyu Russian guy mwenye anaenda around akirekodi wanawake, anafanyia maunyama, anawakatia, anawapeleka kwa BNB, ana deal na wao. Na anawarecord with a special camera inaitwa Ray-Ban Meta Glasses. Ray-Ban Meta Glasses, najua unashangaa hii ni nini? Hii ni miwani, ni miwani tu normal but iko na kamera huku. Mimi nakumbuka hii miwani niliona 20 before COVID 2019 huko nilikuwa nimeenda training za hizi za content creation za how to edit, and there was a CNN guy alikuja kutufundisha za content. That's why unapatanga video zangu mingi ziko na quality. Alitufundishanga huko.
So huko alitufundisha na alikuwa amevaa miwani for one week and a half. Sasa tulikuwa tunajuanga ni kamera. Siku moja akaweka hapo akaturecord kama sisi tunafanya ma training, tuna dance, tunacheka cheka huko side za Huruma. So after wiki iliisha ndio akatuonyesha hii kitu kumbe ilikuwa ni kamera. Hiyo siku ndio nilijuanga hii Meta glasses hii ya kamera. So Russian guy ameenda around amerekodi wanawake. Amekupata kwa barabara, amekupata Sarit. That's why I tell you how women sometimes kuingia box ni rahisi sana. Sasa mimi sina shida na kuingia kwa box. Shida sasa evidence iko. Hii inamaanisha hizi ni vitu unafanyanga nje. Sasa ndio imeingia TikTok. Bwanako anaenda pale TikTok anakupata. Ulitembelea Russian guy. Sister yako ama brother yako ama mama yako, kama say for example still young, and vitu umefanya for money kai. Who Russian guy, acha nikwambie, these white people, some of them they don't mean well for you. Kwanza hawa wanaume wengi they do wanafanyia wasichana wetu hapa maunyama hapa nje. Sasa huyu yani huyu Russian guy inafaa tu atolewe Kenya mapema because huko Ghana amehangaisha watu. Huko Ghana amerekodi wanawake wengi, alafu anarekodi akipost anapost kama anatoka. So hii inamaanisha eti ya Kenya ashatoka Kenya akapost. Na inasemekana yeye anapostingi akitoka, alafu anaweka. Alafu pia TikTok yake pia huwezi pata vizuri jiko hizo majina za Russian. Imagine amedeal na wanawake wangapi? Tuseme kama alikuwa na ugonjwa, amepatia wanawake wangapi? Hiyo Ray-Ban Meta glasses ndio hiyo sasa. Imeshafanya ile kazi. Ladies be aware. Usidhaningi siku hizi ati tutakurekodi tukiwa na wewe hivi ati na kamera na simu. Siku hizi kuna mavitu, maybe hata mimi nimejengea tu lens yangu ya kamera. Maybe hata nimeweka pale. Ama maybe hii nimeweka hapa hivi unadhani tu ni remote. Alafu kidogo kidogo unajipata Telegram, unashangaa ni nini? Utaharibu ndoa yako. Kama hii ya Russian, niko sure kuna mandoa za watu zinaenda kuharibika hapo vibaya sana. And then kuna wale respect zinaenda kupungua, unajipata. Alafu kitu namaliza ni huyu jamaa anasema akisha record, alafu akikupata kwa mall anakurecord, alafu anasema moment later anaweka. So imagine tuachane na hiyo moment later. So what if saa kama alikuwa kwa hiyo harakati ya kulala na wewe, maybe amerecord ameweka kwa zile site sasa chafu. The guy anatoka hapa na pesa, wewe umebaki hapo unatoka na aibu. Ladies be aware.
Lakini watu nyinyi ni waongo hapa nje. Hey! Hiyo ni bed sita mmelamba hivyo. Hey! You have a very beautiful. You have a very Oh, this is a very beautiful house. Hey! This is a. Hata ile IShowSpeed. Hey! Ah ah, ile IShowSpeed niko sawa. Ah, iko. Kama ile ndo mlisema ni mbaya hivyo ile IShowSpeed. Ah ah. Hiyo ya IShowSpeed in fact ni mzuri sana. Kama ya Khaligraph mlisema ni mall. Mkasema hakuna kitu amejenga hapo. Ya Mulamwah mkasema hakuna kitu hapo. Ule Kioko akijenga nyumba mkasema oh, sijui ni police station. Na ni 3 bedroom mkaita police station. Bed sitter. Hey, bed sitter ya mzungu. Hey, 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 this is the most beautiful house I've seen in town. You have a gorgeous space. Heri IShowSpeed. Heri IShowSpeed 10 times. Heri hiyo ya kufuatana kwa matatu nini nini. IShowSpeed, we appreciate your content. Heri hiyo. Heri hiyo, heri hiyo. Ah, heri hiyo. Ai. Nyinyi ni waongo. Nyinyi ni waongo. Sasa nyinyi ni waongo ama mnajua kitu mnafanya? Ah ah.
By the way, what lesson do you learn from the Russian guy story? I personally, what I've learned is wewe nongwe peke yake ndio unaekewa standards na madem. Because if it's a foreigner, and I don't know why most of our women have this stereotype of like all foreigners have money. Eh? This Russian guy got away with a lot of women. Even he did not pay a majority of them. He got his way with most of them just because of his class status. Social proof really matters. The Russian guy was not right by recording them without their consent, but I'm expose the nature of most women. Na sijui mbona, unajua huku where I'm from, kuna so many broke wazungus. I don't know why most African women go with the Belief that all foreigners that are in our country are rich. Huku unapitana na wengine hadi wanatuuzia omena. Actually, if you go to a town called Mtwapa in Coast, utapatana na wazungu broke wengi. So what I'm trying to say is, wewe ndio unaekewa standards as a wewe ndio unaambiwa lazima talking stage, lazima umpeleke dinner ndio upewe. Mzungu day one ashapewa. Dema hiyo yogurt day one ashapewa msee. It's crazy. It's crazy that for women, especially the sluts, there's someone who has put so much price tag on her, and there's someone who will get her just by doing the simplest of things for free. Kuna mwingine atalipa, I don't know. It's crazy.
Guy, mumeona videos za huyo jamaa Mrasia? Mumeona vile anabag mpaka baby mamas? No, because those videos have proven that Kasarani is the root of all evil, starting from your MP, trickling down to the members, to the constituents. Yo! Yani wasichana wa Kenya mko obsessed hivyo na wazunye. Mi nakwambia watu walikuwa wanamuignore, but akiuka tu hivyo ni mzungu. Hey, mpaka nasimama. Ati, oh yeah, you can take my number. I blame Ruto. I honestly feel like if the economy was better, if we were not being abducted and being killed like cockroaches, I honestly feel like watu wange amesimamisha mama ako na watoto watatu. Watatu. Nawambia next tukiona huyo madhe amedungia. The devil is a liar. The devil is a liar. We want